Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC mnamo Septemba 9 mwaka 2025 imeanza tena kusikiliza ushahidi dhidi ya kiongozi wa waasi wa Uganda Joseph Kony aliyetoroka na ambaye amekuwa akisakwa na serikali ya Uganda kwa msaada wa serikali ya Marekani kwa miongo 2 sasa bila mafanikio ya kumpata. Hii ni TriGen Media. Kesi hiyo ya siku ya Jumanne inayojulikana kama Confirmation of Charges, yaani uthibitisho wa mashtaka, ni ya kwanza kuwahi kutokea katika mahakama hiyo yenye makao yake makuu mjini The Hague na kuendeshwa bila ya mshtakiwa kuwepo mahakamani. Kony anakabiliwa na makosa yapatayo 39 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kuhusiana na kampeni ya LRA dhidi ya serikali ya Uganda kati ya mwaka 2002 na mwaka 2005 ambayo waendesha mashtaka wanadai kuwa yaliambatana na vitendo vya ubakaji, mateso na utekaji nyara wa watoto. Mnamo mwaka 2005, Kony alishitakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita kwa kuongoza kundi la LRA katika kampeni ya mauaji, utekaji nyara, utumwa wa ngono, ukeketaji pamoja na uchomaji mkubwa wa nyumba na uporaji wa makazi ya kambi tangu mwaka 1987 na pia yeye binafsi kutoa amri ya kuwalenga na kuwaua raia. Mashtaka hayo kwa kiasi kikubwa yalitokana na mawasiliano ya redio yaliyonaswa ambapo Kony alisikika akisifia vikosi vya LRA kwa kushambulia kambi za watu waliokimbia makazi yao na kuwataka waendelee kuwalenga watu wengine zaidi. Kony amekuwa akifuatiliwa zaidi na wanajeshi wa Uganda wakiwemo wapiganaji wa zamani wa LRA na kikosi maalum cha takriban watu 100 wa Marekani ambao wamejihami kivita, nao pia wanamsaka Joseph Kony. Wanajeshi wa Uganda walifanikiwa kuwakamata waasi 19 wa LRA huko Jamhuri ya Afrika ya Kati mwezi Desemba mwaka 2013, hatua iliyoonekana kuwa ni ushindi mkubwa katika jitihada za kuwasaka wanachama wa kundi hilo la waasi. Joseph Kony amekwepa mkono wa sheria na kushindwa kutekeleza sheria dhidi yake ya ICC tangu ilipotolewa hati ya mashtaka kwa mara ya kwanza dhidi yake mwaka 2005. Kony alizaliwa mnamo mwaka 1961 katika kijiji cha Odek kaskazini mwa Uganda, ambako alikuwa kijana wa kanisani katika kanisa Katoliki na aliyeonekana kuvutiwa zaidi na masuala ya kidini, lakini baadaye inadaiwa kuwa alianza kutumia mgongo wa kidini kujijengea umaarufu na kupata wafuasi zaidi na kisha kuwa miongoni mwa kundi la waasi wa LRA. Mashambulizi ya LRA dhidi ya serikali ya Uganda yalianza miaka ya 1980 na kumuibua Joseph Kony na azma yake, ambapo kutokana na matendo ya uasi na kundi hilo mnamo mwaka 2012 kundi hilo likawekwa chini ya uangalizi wa kimataifa baada ya kampeni rasmi ya kumsaka Kony kusambaa mitandaoni ikijulikana kama #Kony2012. Kundi hili la LRA kuanzia wakati huo, baada ya kuongezeka kasi ya kusakwa kwake, lilikimbilia Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudani Kusini, ambako liliendeleza harakati zake za kujiimarisha na kufanya uhalifu. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, harakati za LRA zimeua takribani watu 100,000 na wengine milioni 2.5 barani Afrika kulazimika kuyahama maeneo yao. Baadhi ya manusura nchini Uganda wanapanga kufuata taratibu za ICC ili sheria ichukue mkondo wake, akiwemo Evelyn Ayo mwenye umri wa miaka 39 ambaye shule yake ilishambuliwa kwa mara ya kwanza na wapiganaji wa LRA alipokuwa na umri wa miaka 5. Kusakwa kwa Joseph Kony kwa amri ya mahakama ya ICC ambako kulikuwa kunaungwa mkono na Marekani kindakindaki. Kwa sasa mahakama hiyo inajikuta ikiwa njia panda na kesi dhidi ya Kony iwapo kutakuwa na uungwaji mkono tena kutoka Marekani, kwa sababu chini ya utawala wa Rais Donald Trump mahakama hiyo imebezwa wazi wazi kutokana na amri ya mahakama hiyo dhidi ya aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant Na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Hii ni TriGen Media.